Guys, kama kuna mwanasiasa amenifurahisha in 254, basi ule mwanasiasa is none other than Rigathi Gachagua. Mniache nicheke. Yani this politician has really really made me happy. Unajua hata ingekuwa saizi anataka kusimama upresidency, wallahi ya Mungu mimi ningempea kura yangu. Rigathi Gachagua ningempea kura yangu. Wanasemanga Rigathi is a root politician. Manze ameconfirm to be one. Rigathi Gachagua, he has confirmed that yeye hachezi na maneno, hachezi na hataki kujua kabisa. Yaani ameamua kwamba saa ya kazi ni ya kazi, there is time for everything. Anataka kuonyesha Kasongo ya kwamba alimhumiliate during last, was it last year, akimwimpeach. After all the efforts, after all the hustles Rigathi Gachagua put in place to make sure that Kasongo gets the elections right, ku make sure ya kwamba amewin kiti ya presidency. Alifaitia nani Ruto, alitafutia Ruto kura, Ruto Samoei Arap Ruto wetu president. Rigathi hakuwa analala. Rigathi went against all odds, aka make sure ya kwamba there is nothing else anataka kuona kando na kwamba William Samoei Ruto amechukua kiti, and he managed it. Na believe you me, Ruto akapata kiti. Ruto alipata kiti because of Rigathi. Yes. But sasa unajua wanasiasa, one politician always politician, wanasemanga once the nini zina match, interest zina match, my friend, watu wana work together, okay? Anything can happen. Unaweza pata umetolewa because interest za huyu mtu zimematch na yule mwingine, inabidi utolewe huyu waingie, ama yani ufutiliwe kabisa mbali. So muliona nani, Rigathi akatolewa kwa kiti as a deputy president of the Republic of Kenya, kukawekwa Kindiki, Kithure Kindiki. The reason why Ruto alitoa Rigathi, it's because interests zake na za Raila zilikuwa zina match. Na hapa katikati the person who was going to go against it ni Rigathi Gachagua. For that reason Rigathi Gachagua was removed. Ikabidi Rigathi ametolewa na akatolewa kweli. So hii kitu imebaki kwa roho ya Rigathi ikimuuma. Inamuuma. Sincerely speaking, inamuuma. How comes ufanye ukompitie mtu mpaka unatusi watu, mpaka anatusi brother yake Uhuru Muigai Kenyatta? You know Rigathi went against everything. Alikuwa ameamua liwalo na liwe, kiti tunachukua, mpaka anamtusi Uhuru Muigai Kenyatta because of that presidency seat. Ndio Ruto apate kiti. Baada Ruto kupata kiti akamtoka because interest zake zilikuwa zina match na za nani? Na za Raila. And now the same same Rigathi Gachagua, he is out to discipline who? Ruto. Anataka kuonyesha Ruto ya kwamba ni nani ndio kusema mlimani, who dominates the mountain. That's what Rigathi wants to prove to William Samoei Ruto. He wants to prove to him that mlima inatawaliwa na nani? Is it Riggy G au Kindiki, Kithure Kindiki? Na vile mnajua Kithure Kindiki ni kasauti tu. Kasauti tu. Lakini sasa when it comes to sema point, someone has to listen to what you're saying, hana point. Na unajua guys, kuuza sera, if you are selling sera, yani maono yako pale kama mtafutaji kura, you have to be sweet. Ulimi yako mpaka ikuwe very sweet. Make people listen. Even if you are telling lies, make people believe your lies. Make them believe what you're saying is true.
Hata kama unajua si true, make them happy. Na unajua hiyo sweet talks nani ana Kindiki hana. Nyinyi mnaona what Rigathi has done. Mnajua hii kiti ya Mbeere constituency ndio inaenda ku determine who is, who wins, who leads, who rules in mountain. Ni nani ndio ako na say mlimani? Hii kiti ya Mbeere constituency, by election yenye inaendelea. Hii tu sasa ndio inaenda ku determine, ndio yani ile matokeo itatoka. The results za hii Mbeere constituency ndio itasema who is going to win more votes in mlima. Ndio inaenda kueleza who is going to win. Juu if Rigathi unajua ako in opposition as we speak. Sasa kama Rigathi atawin hiyo kiti, it means William Samoei Ruto asahau na mlima na Kindiki wake. They have to forget everything about mlima. Okay? Yes, if Rigathi wins, my friend, trust you me, presidency mtu atabeba hiyo kiti ni huyu Rigathi mwenye ako kwa opposition. Na Rigathi ni venye tu the law is not allowing him to compare for the presidency. Juu ya ile kesi alikuwa na amekuwa impeached. So the law is not allowing him kufanya nini? Kusimama kama urais. For that reason, he is supporting Musyoka, Kalonzo Musyoka. So yeye na Kalonzo Musyoka na wengine akina Martha Karua wako in opposition, wameunda chama yao. So if Rigathi is going to get this seat ya Mbeere constituency, juu kuna mtu wake, mwanachama wake na mwanachama wa Kindiki, yani wa Ruto na wa Gachagua. But Gachagua anataka kuonyesha Ruto who is Gachagua. Guys, politicians wote wangekuwa kama Rigathi Gachagua jameni, hata wapiga kura wenye wangekuwa hawataki kuvote, wangekuwa wana vote. Wangekuwa wana come out kuvote. You know why? Rigathi has proven to people that he is ready and willing to change this country. Amekuwa mkulima. Rigathi Gachagua amekuwa mkulima. Anaenda mpaka kule mashambani kwenye kuna wakulima, wamama wanalima, wanapanda majani, wengine wanakata miraa. Huko ndio Rigathi anaenda kutafuta kura. Si kama Kindiki anasimama kwa gari anafanya hehehe vitisho. Kindiki ako huku kupeana vitisho na Rigathi amechukua jembe na panga shambani. Analima huko, anapalilia, anaongea na mama, anawasaidia kukata mahindi, anawasaidia kukata miraa, anawasaidia kulima, akiuza sera, akiuza sera. Na umeona the love that people shown to this man. Mumeona the kind of love wananchi wa mlima wameonyesha Rigathi Gachagua. That man is loved. Na kusema ukweli, roho yake, hata kama aliongea maneno ya matope during the elections, it was because alikuwa anafanya hivyo kuuza sera ili Ruto apate kiti. Unajua kama ange sweet talk Uhuru na aongea maneno mazuri kuhusu Raila, hakuna vile Samoei angepata kiti, Ruto angepata kiti. So he has to talk negativity about them ili wapate ile kiti. Lakini sasa akiwa Rigathi, mwangalie venye amerudi kwa ground. Rigathi is doing amazing. Wallahi hata angesimama urais, mi Debby ningempea kura. This man has really impressed me. Na wananchi wamempenda kweli. Maana ana understand. Anasema hii kitu na feelings, anafanya na emotions. Unaona? Afanyi tu juu juu ile maneno madamu. Akienda pale kwa gari kuongea, anaongea facts. Ile kitu anajua. It's real. Rigathi ni ule mtu akitokea pale kwa gari, asimama akwambia kwamba mama mboga wanalalamika kuna this and that, wakulima wanalalamika kuna this and that. You have to trust him or to believe him because anaongea from the experience. Ameenda mpaka mashinani akahakikisha ground iko aje. So he knows what he is talking about. So guys, I'm going to put for you a video at the end. Muone vile watu wa Mbeere constituency venye wamemwelcome nani? Rigathi. Leo wameenda kwetu, wameenda Kakamega by the way. I don't know how the reception is going to be, but I will watch it and come with the teachers nione kama venye atakaribishwa huko. Lakini how unajua kuna hizi by elections zinafanyika ziko mara mbili. Kuna hii ya Mbeere constituency na kuna ingine inaendelea huko Kakamega, huko Busia, huko Malaba, kuna ingine. So guys, let us hope for the best.
Na tuamini ya kwamba anaenda kupoa. Aki wallahi, aki ya Mungu, nani Rigathi akipata hiyo kiti, Ruto asahau. Ruto sahau about the mlima. Na unajua huko kwenye ameenda huko kunini kuongelesha huko ni kwa Kindiki, kwa kina Kindiki. Imagine yako mpaka na say kwa kina Kindiki. Watu wa kina Kindiki wanampenda Rigathi kuliko Kindiki mwenyewe. Na Kindiki naye ameambiwa aje, usirudi nyumbani. Kaa huko kababa, kaa huko. Usikuje Nairobi, usikuje State House, kaa huko. Kaa huko ambako make sure hiyo kiti tumechukua. Hiyo ndio kazi amepewa na Kasongo. Afanye akae kwambia kaa huko, sitaki kukuona State House. Na huyu mwenye wamemweka naye kwa ground anamuonyesha, anampanga, anamfanyisha mambo, eh? Guys, kuna hii video naweka, watch it and see how Rigathi was welcomed. So, and as I conclude, tafadhali kama ni mara yako ya kwanza kupatana na video yangu, tafadhali subscribe, comment, like and share. Na kwa wale ambao ni my loyal fans, akinasema tu asanteni sana kutoka kwa moyo wangu, maana kama si nyinyi mimi singekuwa nimefika penye niko. Peke yangu siwezi jifikisha, alone siwezi jifikisha mpaka nikuwe na nyinyi. So juu sina kitu ya kuwapea for now, hasa tu Mungu wa mbinguni awa bless tu sana, and stay tuned for more na see you in the next video. Muwatch hii video ninawekea ya Rigathi as we continue. Mungu wa amani awatende wema. Shalom.
So Riggy G now is my guy. Kumbe hey, Riggy G alikuwa anasomesha Kwanthanze.
What is Kwanthanze?
It's a school, secondary school in Machakos, just before he joined university.
Huh. Uh-huh. Uh.
And what was interesting, zile mahali alisema alikuwa anajua ni za ukweli. Miwani, that's where I was born. Miwani, Mumbuni, anasema kona mabeste wake huko, wengine wako Kadhemboni, Mutituni. And then kuna mahali alisema alikuwa anaenda panaitagwa Ngungani.
Uh-huh.
That was a local hangout. Ngungani huko ndio watu walikuwa wanajua pombe ya kwanza.
Uh-huh.
Alafu kuna mwingine alisema alikuwa anakuja, ilikuwa inaitwa.